Karibu katika chaneli hii ya Academy TV. Tunaendelea pia na swali letu la leo ambalo linasema kwamba fafanua aina tano za wahusika katika fasihi simulizi. Swali linasema fafanua aina tano za wahusika katika fasihi simulizi. Ambapo aina za wahusika katika fasihi simulizi zimegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Ambapo tukianza na neno lenyewe fasihi, kwamba fasihi ni nini, ambapo kusema kwamba fasihi ni kazi ya sanaa inayotumia maneno au lugha kiufundi ili kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa. Ni kazi ya sanaa inayotumia maneno au lugha kiufundi ili kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa. Ambapo vielelezo vya kisanaa katika fasihi ni mashairi, hadithi, nyimbo, methali, vitendawili na kuendelea. Ambapo vyote hivi hutumia maneno ili kufikisha ujumbe kwa watazamaji, wasikilizaji na wasomaji ambao kwa ujumla ni hadhira. Ambao kwa ujumla ni hadhira. Na majibu yake ya majibu ya swali yetu ni kama ifuatavyo. Ambapo wahusika katika fasihi simulizi ni watu, wanyama, vitu, mahali na kuendelea. Ambapo wahusika hao kimsingi hujengwa na aweze kukidhi na kuwakilisha dhana mbalimbali za maisha katika jamii. Kuwakilisha dhana mbalimbali za maisha katika jamii. Aina hizo za wahusika wa fasihi simulizi ni kama vile. Aina hizo za wahusika wa fasihi simulizi ni kama ifuatavyo. Mhusika wa kwanza ni msimuliaji. Mhusika wa kwanza ni msimuliaji, kwa jina jingine anaitwa fanani. Ambaye fanani huyu ndiye anayesimulia na kutamba katika kazi fulani ya fasihi simulizi. Huyu ndiye anayesimulia na kutamba katika kazi fulani ya fasihi simulizi. Anaweza kawa anatamba kwa sababu yeye amefanikiwa katika jambo fulani, mfano labda kama amefaulu mtihani, amepata mavuno mengi, kwa hiyo atakuwa anatamba kwa kusimulia kwamba mimi nimefanya kitu fulani, au anasimulia hadithi ya kitu fulani. Kwa hiyo ni fanani. Pia kuna wahusika wa aina ya pili, wasikilizaji, ambao ni hadhira yenyewe, ambapo hawa hushirikiana na fanani katika masimulizi au katika usimulizi unaohusika kwa kusikiliza na kushiriki vitendo, kwa mfano kupiga makofi, kusikitika, kufurahi, kuchukia, kutingisha kichwa, kucheza na vitendo vingine ambavyo hadhira inatakiwa afanye kwa kumfuata fanani anachokifanya. Wahusika watatu ni wanyama, ambapo wanyama wahusika hawa wanyama hupewa sifa za kutenda kama mwanadamu au kutenda kama binadamu na huwakilisha tabia na sifa za watu katika jamii, ambao hao watu wanakuwa wanafanana na matendo ya wanyama. Mfano, tunazungumzia kwa mfano simba. Simba huwakilisha mtu mkali na mwenye nguvu nyingi. Simba huwakilisha mtu mkali na mwenye nguvu nyingi. Simba huwakilisha mtu mkali na mwenye nguvu nyingi. Tuje kwa mhusika mwingine ambaye ni fisi. Fisi huwakilisha mtu mwoga mchoyo na mwenye tamaa nyingi, mjinga, mwenye uchu na ulafi mkubwa. Huyo ni fisi, ambapo hufananishwa na watu wenye tabia hizo. Kuna watu ambao ni waoga, kuna watu wachoyo, wenye tamaa nyingi, kuna watu wajinga, wenye uchu, mfano katika madaraka na ulafi mkubwa. Kuna watu wanakuwa walafi, wanakuwa kama fisi, ambao wanafananishwa kabisa, anafanana na matendo ya fisi. Mhusika mwingine ni nyoka. Nyoka au mnyama ambaye anaitwa nyoka, ambapo nyoka huwakilisha mtu mlaghai, mwongo huyu, adui, mwenye hila na sumu kali. Nyoka si mzuri kwa kweli kwa ujumla, sababu huwakilisha mtu ambaye ni mlaghai, ni mwongo mwongo tu, hafai kuigwa katika jamii. Lazima awe ni adui, au anakuwa ni adui wa watu, anakuwa ni mwenye hila siku zote na sumu kali. Na mtu mwenye sumu kali hafai kabisa kukaa na watu wenzake, kwa sababu anaweza kusababisha vitu vingine kwa wanadamu wengine. Vile vile kuna kitu kinachoitwa pono au samaki. Samaki pia huwakilisha mtu mwenye usingizi mwingi. Huwakilisha mtu mwenye usingizi mwingi. Wale wanaopenda sana kulala, wanachelewa kuamka, na wanaamka saa 4 asubuhi, saa 6 mchana. Anaishi bila hata kufanya kazi. Anaishi bila kufanya kazi. Vile vile kuna mkizi. Mkizi huwakilisha mtu mwenye hasira, tena hasira za kipumbavu. Mkizi huwakilisha mtu mwenye hasira, tena hizo hasira zinakuwa ni hasira za kipumbavu, si hasira za kimaendeleo. Ni hasira ambazo sio za kuigwa katika jamii. Hizo ni hasira za kipumbavu. Kuna sungura au mnyama sungura, ambao mnyama sungura huwakilisha mtu mwerevu, mlaghai, huwakilisha mtu mwerevu, mlaghai, mwenye hekima na busara nyingi, mwenye hekima na busara nyingi. Pia kuna mhusika mwingine ni binadamu, ambao wahusika hawa au wahusika wa aina hii huwa na sifa za kibinadamu kufuatana na huruka zao, sifa na matendo yao. Kwa mfano, labda mtu anasimulia hadithi fulani akianza labda mzee mmoja malkia wa nchi, mzee mmoja malkia wa nchi, au anasema bibi kizee mmoja hapo zamani za kale. Kwa hao wote ni wahusika ambao ni binadamu. Hao ni wahusika ambao ni binadamu. Pia wahusika wengine ni vitu na mahali. Vitu na mahali ambapo hadithi isipohusisha sehemu kama vile vichakani, makaburi au kaburini, bwawani, porini na kuendelea. Vitu hivyo na sehemu hizo vikihusishwa katika fasihi simulizi hutumika kama alama fulani ya wahusika. Vikihusishwa tu katika fasihi simulizi hutumika kama alama fulani ya wahusika. Yaani hapa ndo mwisho wa swali letu. Kila sababu kusema asante kwa kunisikiliza, na tukutane kipindi kingine wiki lijalo. Tukutane siku nyingine wiki lijalo. Leo ukitaka kupata video hizi kwa wakati mara baada ya kuingizwa YouTube, ni lazima usubscribe, like, comment, bonyeza alama ya kengele na kushare, ambapo Academy TV ipo kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha sita. Kwa mawasiliano waweza kupiga namba yapo ambayo inaonekana kwenye skrini yako, au nitafutie Kupitia Facebook kwa jina la Academy TV, Academy Form 1 mpaka Form 6, na kupitia grupu la WhatsApp la Academy TV. Nalo pia waweza kuingilia Facebook moja kwa moja na kuingia kwenye grupu la WhatsApp au kwenye grupu la Academy TV as WhatsApp. Pia kwa wanafunzi wenye uhitaji wa vitabu vya Kiingereza, Kiswahili, literature na grammar kwa kidato cha kwanza mpaka cha sita, tafuteni vitabu vya Mwalimu Kifunda J. Ni vitabu vizuri sana kwa kweli kwa mwanafunzi na kwa mwalimu kwa kufundishia au kwa mwanafunzi kusoma, au waweza wasiliana naye kwa kupitia namba inayoonekana kwenye skrini yako. Kwa upande wa Dar es Salaam vitabu hivyo vinapatikana Ubungo, au waweza kupiga namba ambazo zinaonekana kwenye skrini yako hapo. Mambo yanakuwa ni mazuri, tunaendelea kusoma. Nashukuru kwa kunisikiliza mpaka kufikia muda huu. Niwatakie masomo mema. Niwatakie masomo mema. Asanteni.